Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana tuyazungumze mengi ya kimichezo. Na leo hii bwana, hapa leo studio tuna mengi ya kukujuza. Mojawapo ni kuelekea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itaendelea siku ya Jumapili, lakini siku ya Jumapili tarehe 12. Sawa. Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana tuyazungumze mengi ya kimichezo. Na leo hii bwana, hapa leo studio tutazungumza kuhusiana na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inatarajia kuanza tena ama kurudi upya baada ya breki fupi ya FIFA tarehe 12 ya mwezi huu wa sita. Sasa tarehe 12 kutakuwa na michezo kadhaa ambayo itaenda kupigwa, lakini pia tarehe 13, tarehe 14 kuna michezo kadhaa ambayo itapigwa. Mojawapo ya mchezo ambao unatarajia kwenda kupigwa tarehe 13 ni mchezo kati ya Mashujaa Football Club na Young Africans, Mashujaa kutoka kule Kigoma wakikukaribisha Young Africans kutokea hapa Dar es Salaam. Na jana tumeweza kupata taarifa ama kocha mkuu wa klabu ya Mashujaa Julio Jamhuri Kihwelo Julio aliweza kuzungumza kuelekea mchezo wao huo dhidi ya Young Africans ambao utapigwa Juni 13 pale kwenye dimba la Lake Tanganyika, na akazungumza vitu vingi sana. Moja ya kitu ambacho alikizungumza kuelekea kwenye mchezo huo ni kuhusiana na maandalizi walioyafanya kwa upande wa wachezaji, lakini pia maandalizi walioyafanya kwa upande wa benchi la ufundi, na akaweza kuzungumza vitu vingi sana. Akasema kwamba akiwatahadharisha Young Africans kwamba kule wanapoenda sio kwamba wanaenda tu kujiokotea pointi, kwa sababu mchezo utakuwa mgumu sana, kwa sababu zile zama za Mashujaa kufungwa tano na Yanga anasema kwake zimeisha kabisa. Yani Mashujaa sasa hivi sio Mashujaa ile ya kufungwa tano na Yanga. Kwa hiyo Young Africans wana kazi ngumu sana ya kufanya. Lakini pia akazungumza vitu vingi, aliweza kuzungumza kuhusiana na wachezaji wa Young Africans kwamba akasema ni kweli wana wachezaji wazuri akiwemo Prince Mpumelelo Dube, alimtaja Allan Okello, lakini pia alimtaja Pacome Zouzoua. Akasema kwamba ni wachezaji wazuri sana ambao Young Africans wanao, lakini wachezaji hao kama watadhibitiwa ipasavyo hawatoweza kufanya kitu. Tulishuhudia pia ama tuliona siku chache kabla ya mchezo wao dhidi ya Simba aliweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini baada ya mchezo waliweza kupoteza mchezo huo dhidi ya Simba. Kwa hiyo Julio anasema confidence ambayo alikuwa nayo wakati wanaenda kucheza mechi dhidi ya Simba na ugumu ulioonekana kweli, ndiyo confidence hiyo hiyo ambayo wanaenda nayo kukutana nayo ama kwenda kuwapelekea ama ambayo wamejiandaa nayo kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo akasema yeye ataandaa vijana wake ipasavyo, atawapa mbinu ipasavyo kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo wanayanga wajiandae, na tunafahamu pressure kubwa ambayo ipo kwa hivi sasa kwa Young Africans kuelekea kwenye mchezo hii ama michezo iliyosalia, michezo mitano, kwa sababu ni kweli wanaongoza msimamo kama tunavyoona wakiwa na tofauti ya alama mbili na Simba ambao wanafuata kwa nafasi ya pili ya kwenye msimamo wa ligi, lakini pressure ni kubwa sana kwa sababu Simba anahitaji kushinda mechi zake, lakini Young Africans pia wanahitaji kushinda mechi zao zote ili waweze kujihakikishia kwamba wanauchukua tena ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu. Sasa Julio amezungumza vitu vingi sana, lakini kwa upande wa Simba wenyewe wanakwambia lolote na liwe, ni kama wanamwombea njaa hivi jirani, kwa sababu kama ikitokea Young Africans amepoteza mchezo huu ama ametoa sare mchezo huu, basi furaha, nderemo na vifijo vitakuwa kwa upande wa Msimbazi, kwa upande wa Simba, kutokana na tofauti ama kazi kubwa ambayo wako nayo, na wanahitaji pia wenyewe pia kuchukua ama bado wana matumaini ya kuchukua ubingwa wa msimu. Sasa twende tukamsikilize kocha wa Mashujaa Super Julio kama wengi ambavyo wanamfahamu, atakavyozungumza kile ambacho amekizungumza kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans.
Filosofi yangu mimi kufungwa tano na Yanga itakuwa sio kazi rahisi, kwa sababu Yanga sio timu yangu, sio mara yangu ya kwanza kucheza nao. Nikiwa Simba kama kocha nishacheza nao na wafunga, na wao kama wamenifunga sikumbuki lini, lakini nawafunga. Nikiwa na Kajumulo nishawafunga, nikiwa na Mwadui nishawafunga. Kwa hiyo bado na rekodi ya kuwafunga Yanga. Kwa na wenyewe nafikiri wananijua. Wala wanajua kabisa kwamba tunaenda kucheza na kocha ambaye ana confidence kuliko kitu chochote. Kwa hiyo confidence yangu ambayo nilikuwa nayo kwa Simba ndio hiyo hiyo iko kwa Yanga. Tena mimi nataka nikwambie Simba wanaweza kuwa na forward kali zaidi kuliko Yanga. Yanga kwangu mimi timu nyepesi ambayo nina uhakika kabisa kwa jinsi wanavyocheza na waheshimu wanachezaji wazuri. Dube ni opportunist, sio fighter.
Pacome dribbler mzuri na anaweza kaassist na akafunga, lakini wana muda mchezaji mjanja mjanja, bado wana mtu kama Okelo na au ukiwawekea watu wa kuwakaba sawa sawa hawachezi. Yanga ina watu watatu tu, siwezi kuwataja leo kwa sababu nitakuwa nimeuza silaha, lakini nakuhakikishia Yanga waje kufanya kazi kutufunga, sio kazi rahisi. Ile mambo ya goli 5 zamani sio kwa Julio.
Bwana huyo ni Super Julio, umemsikiliza hapo kwa uzuri kabisa. Amezungumza kwa msisitizo, amezungumza kwa kujiamini, na mwenyewe anakwambia kwamba anajiamini kwa sababu anafahamu kile ambacho amekitengeneza, anafahamu kile ambacho wamejiandaa nao wao kama benchi la ufundi, lakini pia wao kama wachezaji, kwa sababu mchezo huu tunafahamu ni mchezo mkubwa, lakini Mashujaa wao pia wanahitaji kupata alama tatu, lakini pia Young Africans na wenyewe wanahitaji kupata alama tatu. Sasa yeye anakwambia wamejiandaa vizuri, na kwa upande wa Young Africans wao wasizani kwamba mchezo huu unaweza kuwa mrahisi. Hapana, mchezo huu hautoweza kuwa mrahisi kwa sababu Julio mwenyewe anakwambia wanajiamini, na kama umemsikiliza vizuri pia ameweza kuzungumza kwamba Young Africans ina wachezaji watatu. Si unafahamu kikosi cha Young Africans kilivyo, kina wachezaji zaidi ya 30, lakini yeye Julio anakwambia Young Africans anavyoitazama ina wachezaji watatu. Wachezaji gani hawa? Wamesema kwamba hawezi kuwataja kwa sasa hivi kwa sababu ni siri muhimu ambayo wanaenda nayo kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans. Sasa ukitaka kujua ni wachezaji gani hao, tusubirie tu ifikapo tarehe 13 tutaenda kushuhudia mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwemo ni ile michezo mitano ambayo imesalia kwa upande wa Young Africans. Wataenda pale mkoani Kigoma kwa ajili ya mchezo huo, lakini wakitoka pale pia wana michezo mingine, wana mchezo dhidi ya Singida Black Stars, wana mchezo dhidi ya Azam FC kwenye upande wa kombe la shirikisho, kwenye upande wa kombe la shirikisho huko pia wana michezo hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans wao na wenyewe wanakuambia maandalizi yako vizuri kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu wanafahamu pressure ambayo ipo hivi sasa, pressure kwa upande wa mashabiki wao wa Young Africans ambao wanahitaji pia kuona mwaka huu wanatetea kombe lao la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wanafahamu pressure ambayo ipo kwa watani zao Simba, pressure ambayo wanaitoa na pia wanahitaji kulipata ama kulichukua kombe hili ambalo wamelikosa takriban miaka 4 hivi sasa. Kwa hiyo bado wana matumaini. Tofauti ya alama 2 pekee ambazo zinawatenganisha kati ya anayeongoza msimamo Young Africans na nafasi ya pili Simba Sport Club. Wote wamesalia na mechi 5 tu. Tutaenda kushuhudia mchezo huo ifikapo tarehe 13 ya mwezi huu wa 6. Mimi ni Irene Junior na hii ni Kishamba Updates. Nyuma ya kamera yupo Director Moji. Tukutane tena wakati mwingine.